Mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV? Karibu tena tuzungumze yale ya kimichezo sambamba kwa mara nyingine tena niko na ALLY MAYAY hapa tuzungumze yale ya kimichezo. Kubwa zaidi tumeshuhudia kocha wa Simba Sports Club mara tu baada ya kuanza kazi rasmi kwa kukaribishwa na michezo ya kirafiki miwili ambapo walicheza dhidi ya Al Hilal pale uwanja wa JKT, lakini pia tena marudiano wamecheza jana. Tumeshuhudia, lakini pia tuangalie kiwango chake na namna ambavyo anakuja kuibadilisha Simba Sports Club. Ungana nasi hapa tupate yale ambayo yuko nayo ALLY MAYAY. E bwana, kwema?
Kwema, karibu sana. Karibu sana Bwigane TV. Karibu sana hapa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Nimefurahi tena kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Tunashukuru tuko pamoja kwa sababu wana michezo siku zote huwa ni wanafamilia. Siku zote wana michezo huwa ni familia moja wana michezo. Na ndio sababu hata sisi kwa mfano hata sisi wachezaji wa zamani huwa moja kati ya vitu ambavyo huwa tunajivuna tunaposafiri katika mkoa wowote. Ukifika ukitaka kwenda kufanya mazoezi huwa unauliza tu veterani wa pale yuko wapi? Tuko sehemu fulani, mnakwenda tayari mnakutana. Kwa hiyo ni kama vile nyumbani. Ndio sababu huwa ukienda sehemu yoyote maveterani huwa ni kama nyumbani.
Upande wa wanafunzi tunafurahiaga sana kipindi cha mapumziko. Upande wa wachezaji huwa inakuwaje?
Upande wa wachezaji of course kuna wakati ndio, kuna wakati ratiba inaweza ikawa imebana of course ndio. Kwa mfano kama timu kama inashiriki michuano ya kimataifa na wachezaji mnacheza unacheza timu ya taifa, unashiriki pia mashindano ya kimataifa, kwa sababu ratiba pia huwa zinazopangwa na CAF. So unajua huwa mnamaliza mnakwenda labda kwenye mashindano sasa ya kimataifa kwenye timu ya taifa, mnamaliza timu ya taifa, kuna ratiba za FIFA zile ambazo huwa kunakuwa na hata kama sio mashindano, lakini pia huwa hata kuna mechi za kirafiki. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa mchezaji ambaye wewe ni mchezaji potential ni lazima utaitwa na utakuwepo. Sasa ndio sababu huwa tunazungumza katika football kitu ambacho huwa kinafundishwa kwa mchezaji ni lifestyle. Yaani lifestyle yako iendane na kazi unayoifanya. Ndio sababu ukisikia wachezaji, hichi ni kipindi cha mapumziko, wachezaji huwa wanatakiwa kupumzika kweli kweli, na sio kupumzika kwa sababu matumizi ya energy, ile matumizi ya energy continuously sio kazi rahisi. Ndio sababu huwa wataalamu lazima wawe kwa ajili ya kuwa advice trend ya mazoezi, lakini pia hata na namna ya kutunza ile stamina alionayo aliyoipata kipindi cha pre-season, kwa sababu pre-season ndio huwa kipindi cha maandalizi ya physical fitness, lakini baada ya hapo huwa ni kutumia tu ile fitness ulionayo tangia wakati wa pre-season.
Ama kutafuta kocha anaweza kuendelea kuweka sawa.
Kocha anapokuja, kocha huwa haji kwa ajili ya kumjenga mchezaji. Kocha anakuja anawakuta wachezaji mko fiti, atawatumiaje? Hakuna kocha ambaye anayekwenda kwa sasa hivi, hakuna kocha ambaye anayekwenda kwenda kufundisha timu kuijenga physical fitness. Hapana. Anafika pale yeye anatafuta mbinu, lakini pia na kuangalia yani fitness level ya wachezaji, kwa sababu kuna wakati ni moja kati ya changamoto, sio mara moja, sio mara mbili. Hata makocha, baadhi ya makocha washawahi kuja hata kufundisha timu zetu hizi za Simba, Yanga, lakini anafika anaona mbona fitness level ya wachezaji iko chini.
Bado yuko chini sana.
Kwa hiyo sasa ni changamoto hiyo huwa kama anapata pre-season sawa, lakini kama inakuwa kipindi cha ligi huwa ni changamoto kubwa sana kuitengeneza fitness, physical fitness wakati wa ligi.
Okay, sawa. Tumeshuhudia hapa kwenye mapumziko ya International Simba wamemtambulisha kocha mpya Pantev, lakini pia wamecheza michezo miwili ya marudiano, wamerudiana na Al Hilal ya kirafiki.
Michezo miwili.
Tuanzie hapo namna ambavyo umemfuatilia kocha Pantev, ni kocha wa aina gani na anakwenda kuwapa faida gani wana Simba?
Kwa sababu hata kitu kikubwa ambacho yeye aliongea, unajua ni kuendeleza kile alichokikuta. Sasa na bahati nzuri kwa Simba, Simba yani ndio hakuna ule mwongozo kwenye maandishi, lakini aina ya mpira ambao wanaocheza ni possession style of play, yani kwa maana ya kumiliki mpira. Kwa hiyo hata ukiangalia hizi mechi ambavyo jinsi ambavyo Simba wanacheza na hata yeye unamuona kabisa jinsi ambavyo anavyoelekeza, ndio program zake za mazoezi sijui zikoje, lakini unaona kabisa jinsi ambavyo timu inavyocheza inaendana na kile ambacho Simba wanakitarajia, kwa sababu Simba siku zote hata wachezaji ambao wamekuwa wakiwasajili miaka yote kwenye kiungo ni moja kati ya maeneo muhimu, moja kati ya maeneo potential ambayo huwa ndio yanayoainisha aina ya mpira ambao uchezweje.
High balls au nini? Hapana, kwa sababu safu ya kiungo ndio ambayo huwa inachukua mipira, wana receive, ndio kama link ya kutoka kwenye defense kwenda kwenye strike, ndio link ya kupossess mpira, ndio link. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa Simba, kwa kocha huyu unaona kabisa anaendana, falsafa yake inaendana na mahitaji ya Simba ambayo ni kucheza mpira, au watu wengine waga wanasema kuchezea mpira.
Okay. Na huwa ni ngumu namna gani pengine kuadapt mfumo wa kocha pindi anapokuja?
Of course ndio maana mchezaji moja kati ya kitu ambacho huwa wachezaji tunafundisha au hata sisi ndio tulifundishwa, lakini wakati ule by that time haikuwa knowledge hiyo, haikuwa inasambazwa sana. Tulikuja kukutana nayo wengine wakati tunakaribia kwenda kustaafu, kwamba kitu cha kwanza ni tactical discipline, nidhamu ya kupokea maelekezo. Wewe mchezaji, kila mchezaji unajua ana uwezo wake binafsi. Hakuna mchezaji ambaye anafanana. Hatufanani wachezaji. Hawafanani wachezaji. Kuna mtu mwingine labda ni dribbler, ana uwezo sana wa kudribble. Kuna mtu mwingine labda yeye ni shooter, ana uwezo sana wa kushoot. Kuna mtu mwingine labda yeye mipira header, yani aerial balls, mipira ya juu. Sasa kocha atakavyokuelekeza, nataka maximum ume receive pass, achia, pass, achia, fungua. Kwa hiyo kikubwa, hata kama wewe ni dribbler, unatakiwa ufuate maelekezo ya kocha. Ndio nidhamu ambayo huwa inasisitizwa kwamba cheza kulingana. Lakini atakuja kocha mwingine anapenda watu wanaokimbia na mpira. Kama wewe una uwezo ukimbia na mpira, kimbia na mpira. Sisi wakati ule tunacheza, kwa mfano, ilikuwa ukipata mpira midfield, unaangalia tu Akida yuko wapi au Idibili yuko wapi. Unapiga ndefu kwa Idibili kwa sababu Idibili yeye atakimbia, atamaliza, atapiga cross. Au Akida Makunda yuko wapi? Yuko upande wa kulia. Au Saidi Maulidi yuko upande wa kulia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi kwa modern football tactical discipline ndio hiyo nidhamu ya kufata maelekezo. Sasa ni mchezaji kuwa na akili hiyo kwamba natekeleza maelekezo ya kocha. Hapana attach, yani yapata na ule uwezo wangu, lakini wacha nielekeze, nicheze kulingana na maelekezo ambayo kocha amenipa.
Nadhani mfumo ama falsafa ya Simba ndio inafanya Simba kuna wakati wacheze back pass nyingi.
Of course ndio, ingawa na yenyewe ni moja kati ya changamoto.
Nadhani. Na
Kuna wakati ilishafika hatua, kuna wakati hapa katikati ilishafika hatua tulishawahi, ilishatokea tactically, yani kuhesabu hata kwenye sehemu ya midfield back pass zilizopigwa, unakuta back pass zimepigwa 7, alafu forward pass zimepigwa 3. Ina maana yani nyie ndio kumiliki mpira ndio msingi, lakini hapana. Yani haiwezekani, yani back pass kutoka katikati zinakuwa nyingi kulikoni pasi za kwenda mbele. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kuna wakati pia hata kilishawahi kupelekea kuwa na madhara makubwa. Unajua kuna wakati hata kwa mfano katika msimu uliopita, beki sitaki kumtaja, kuna moja kati ya kitu ambacho alikuwa na overconfidence kwa sababu kwenye back pass, moja kati ya misingi ya kupiga back pass na hasa unapokuwa kwenye safu yako ya ulinzi, yani ukishaugawanya ule uwanja vipande vinne, ile robo ya kwanza ile back pass huwa hautakiwi kupiga back pass kwa kudanganya. Yani kama unavyomdanganya striker au unavyomdanganya mtu goalkeeper, unaangalia huko afu unapiga huko. Lakini back pass kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya ulinzi, ni sehemu ya usalama, huwa inatakiwa kupiga pasi huku unaangalia na unamwangalia mtu yuko peke yake. Kwa hiyo kuna wakati yalishawahi kutokea makosa hayo. Sio mara moja, sio mara mbili katika mechi. Nakumbuka msimu mwaka jana zilipigwa zile back pass ambazo zilikuwa na madhara na hadi timu pinzani ishawahi kupata goli. Hiyo kuna nyingine yule kipa ashawahi kuokoa, lakini kuna nyingine timu pinzani ishawahi kupata goli kutokana na back pass ambayo huwa kuna wakati fulani huwa inatumika kwamba ni nidhamu ya ulinzi. Kwa mtu ambaye mwenye nidhamu ya ulinzi huwa anacheza kwa kuzingatia misingi ya ulinzi. Na moja kati ya msingi mkubwa wa ulinzi ni kuto kutake risk katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwenye eneo hilo na hasa kwenye umiliki wa mpira. Ndio mtakiwa mwanze mashambulizi kuanzia nyuma. Lakini pale nyuma ni hatari kwa sababu ukinyang'anywa mpira pale wewe ni last line of defense. Yaani aliyobakia ni goalkeeper tu. Wakati akinyang'anywa midfielder kuna walinzi wana nafasi ya kuweza kukava. Akinyang'anya striker wala hakuna shida kwa sababu hadi apite kwa midfielders aje kwa defenders. Ndio sababu kule kwenye striking tunaruhusu striker atake risk hata kama akiwa 1 against 3 anaweza akatake risk kuwadanganya, lakini huku kwenye safu ya ulinzi ni zero risk.
Na mipango mikubwa ya kocha Pantev ni kwenda kuua zile back pass. Pengine unamwona anakwenda kufanikiwa hivi?
Of course, moja kati ya eneo ambalo tayari nafikiri hata katika baadhi ya ripoti, na kwa sababu vitu vingi yoga vinakaa kwenye maandishi, kwa sababu watakuwa wameshapata maandishi. Moja kati ya makosa ambayo yalishawahi hata kupelekea Simba kupoteza michezo ni back pass, na hata pia kuna wakati pia ilishawahi kupoteza mechi kwamba ndio unakuta unamiliki asilimia 68, lakini kuna mwenzio amemiliki asilimia 32, lakini amepata matokeo chanya, amekushinda wewe, amechukua alama 3. Kwa hiyo ina maana ndio kwamba wewe umemiliki mpira, na katika kumiliki mpira, kwa sababu umiliki wa mpira moja kati ya kitu ambacho huwa pia unatakiwa kuwa, kuna makocha wengine ni falsafa zao kwamba unapomiliki mpira sehemu ya mpinzani unakuwa salama zaidi, lakini ukimiliki mpira eneo lako wala hauna usalama na wala hata mpinzani hana madhara, yani haathiriki na umiliki wako wa mpira, kwa sababu unamiliki, upo karibu na goli lako.
Mpinzani, yes.
Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa Simba wanatakiwa wakifanyie kazi, kwa sababu katika kimeshatokea na madhara tayari wanayajua katika baadhi ya mechi. Yeah.
Okay, sawa sawa, lakini nilikuwa natamani kufahamu pengine Wasimba wameleta makocha wengi sana na kipindi kama hichi ambacho wanakuwa wanahitaji matokeo, lakini pia wanahitaji ubingwa, lakini sasa tunatazama hapo kwenye klabu bingwa. Pengine kocha Pantev umemwona na kitu gani cha tofauti tofauti na makocha ambao wamepita huko nyuma, au pengine tukimlinganisha na Fadlu Davids ambaye amekuja kumpokea?
Au kocha, moja kati ya kitu ambacho ameonekana kuwa na nani, yani kocha ambaye ameonekana kutaka kujifunza vitu vingi sana. Ameshawasiliana na watu wengi kweli kweli, yani watu apart from wale viongozi tu wa Simba au hata makocha labda kusaidiana tunasema Matola, lakini hata baadhi ya wadau wengine ameshawasiliana nao sana kuhusiana na kuulizia masuala mbalimbali, kwa sababu hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kwa kocha kinakuwaga na msaada mkubwa sana. Unajua, kusikiliza opinion za watu huwa ina mchango mkubwa sana, na hata makocha wengi walio ndio kila mtu anakuwa na approach yake, management yake, style, lakini unaposhirikisha wadau ni moja kati ya mfumo ambao huwa umesaidia makocha wengi sana. Yupo kocha wetu kwa mfano kama nimesha kuzungumza hapa, miaka sisi tunacheza wakati ule ndio kocha alikuwa Shungu Jean Pierre, wakati ule Jean Pierre Shungu Mkongomani, alikuwa yeye anaweza akafika tu akakaa na mchezaji akamuuliza unasemaje kuhusiana labda na labda listi hapo unasemaje? Wewe unaonaje labda lile goli labda jana tulofungwa, unaonaje lile goli tulofungwa lile jana? Afu anasikiliza tu, ni kawaida, lakini kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo anavyovipata. Kwa hiyo hata kwenye program yake ya training program anakuwa inakuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa kocha huyu wa Simba ameonekana kuwa na yani kutaka kujifunza vitu vingi, kwa sababu anajua hii timu ni timu ya wananchi, ni timu ya watu, timu ya washabiki, na washabiki huwa wana passion. Na bahati nzuri kwa kocha ambaye anafundisha, washafundishwa kwamba hizi timu za washabiki huwa kocha unashangiliwa ukifanya vizuri, unazomewa ukifanya vibaya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tayari anakijua
Na yeye ameomba ushirikiano
na ameomba ushirikiano, sio ameomba ushirikiano, na anashirikiana hivi ninavyokuambia. Kuna wadau wengine ameshawasiliana nao, wadau wengi tu, si wadau wa mpira, tuna nani zetu magrupu wapi, unakutana na huyu nani na huyu na huyu.
wadau wa mpira.
Kuna wadau wengi sana tayari ambao anawasiliana nao, basi kujua tu baadhi ya vitu, kitu ambacho unaona kabisa kwamba huyu anaendana, anataka kuendana na kile ambacho kuna kitu anataka kubadilisha.
Ishu imekuja kwa namna ambavyo wametazama Gaborone walivyokuwa wanacheza mfumo wake ule, wanasema kwa wana Simba huenda ikawa ngumu kuadapt wachezaji.
Of course, sasa inategemea na quality ya players. Ni kweli kuadapt kwa siku moja sio, lakini inategemea na quality ya players. Kama wachezaji footwork yao iko kama kwa mfano kwenye wachezaji ndio footwork huwa hailingani. Footwork. Wale kule wa kusini tu kwa I mean, kusini mwa Afrika, nchi za kusini mwa Afrika, style of play kwanza hata Zambia kushuka chini kule, Namibia, Angola, South Africa, style of play yao na pia lakini pia hata Ethiopia. Style of play yao imeonekana naturally ni ball players, yani footwork yao iko vizuri. Ukiona first touch, yani unaweza ukaangalia huku kwetu watu wamezoea, yani akimuona yule mtu yule ambaye footwork yake nzuri, huyu midfielder huyu. Wakati kule unaona yani fullback, central defender, striker, winger wote ukiwaangalia footwork zao au namna ambavyo wanavyo receive, namna ambavyo wanavyoturn, unaona wote kama vile hao ni viungo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Hatuwezi kulinganisha, lakini sasa inategemea na kile ambacho, yani inategemea sasa na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ambao mwalimu sasa atawaainisha kwamba hawa, kwa sababu hapo unaweza kucheza labda let's say 4-3-3, kwa maana ya walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Unavyoweka washambuliaji watatu, maana yake ni kwamba wale wote watatu pale waga movement zao waga ni yani sio, yani ni whatever movement zao, na hawa viungo hawa watatu wote huwa ni ndio kama kuna mmoja labda ndio anaweza kawa kidogo kwenye safe ya ulinzi, lakini kama wote wao wako vizuri, physically wako vizuri, wanaweza akacheza yani mbele na kurudi nyuma. Ni rahisi zaidi kucheza hiyo possession style of play, kitu ambacho kwa timu kama za Spain kina Barcelona miaka hiyo tangia wakati huo wao ilikuwa ni kama vile utamaduni, yani wanacheza mpira hiyo watoto football, kwa maana wanashambulia wote wanarudi wote, na ukiangalia movement, ukiangalia baada ya mechi kumalizika unakuta wote labda wamekimbia kilomita sawa sawa, kama kuna mmoja kawazidi, labda kawazidi kilomita 1 au kilomita I mean kilomita 2, kitu ambacho kwa hapa bado unakuta mlinzi anasubiri. Ndio midfielders ndio wanakuwa na mizunguko mingi sana midfielders, kwa sababu anakwenda anarudi anakwenda anarudi. Sasa inategemea na uwezo sasa wa wachezaji wa kikosi cha Simba ambao mwalimu atakuwa anataka kuwatumia.
Nataka kufahamu pengine kwa uzoefu wako, wanasimba wamemleta kocha lakini amekuja kama meneja mkuu. Na hii tumeona wao moja kwa moja kwamba sasa ni maendeleo kwa upande wao, na vilabu vya Ulaya tunaona ni kawaida. Pengine kwa wanasimba kupelekea kufanya hivi, pengine ni namna watendaji kazi wako wengi ama ni tunasema wanasema kukua
Sasa kwa mujibu wa sheria sisi kanuni zetu hapa, si kocha ili akidhi vigezo lazima awe na ile pro license. Sasa huyu hana ile pro license, lakini yani ile ya leseni ya nani ya ukocha ile sio, yani sio ya ukocha, ile ya kutoka continent moja kwenda kwenye continent nyingine, kwenye bara nyingine.
leseni ya ukocha.
Kwa hiyo ni moja kati ya kigezo. Lakini yeye anakidhi vigezo. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Ni kwa mujibu wa sheria. Ndio sababu Matola yuko pale anaonekana, lakini ukiangalia administrative kwenye masuala ya kiuongozi bado yule meneja ndio anaendelea kusimamia kila kitu. Kwa hiyo ni kutaratibu tu za kufata zile sheria kwamba sheria lazima uwe na cheti hiki, uwe lazima uwe na cheti hiki. Sasa yeye ile ndio hajafanya.
Kwa hiyo kwa upande wa kuwa meneja inawezekana ni sahihi pia.
Kwa upande wa meneja ni sahihi kwa sababu kikubwa ni ile title, lakini majukumu ambayo alionayo meneja ni majukumu ambayo amekuwa ndio anasimamia kwenye technical bench, yani lote technical bench lote yeye ndo analisimamia, ingawa pale kwenye benchi unaweza ukawa unamuona Matola.
Okay, kwa hiyo inawezekana tusimuone kuna baadhi ya mechi kwenye benchi.
Kuna baadhi ya mechi inawezekana sijui wana procedure gani ambazo wanazifuata sasa hivi. Lakini huko mbele safari nafikiri wata comply na zile rules and regulation.
Okay, sawa sawa. Tuhame upande wa Simba tuzungumzie soka la wanawake ambapo tumeshuhudia michuano ya ngao ya jamii na JKT anaendelea kuwa mbabe, tunasema bingwa mtetezi mpaka yes, msimu uliopita aliingia na Yanga kamtoa, msimu huu ameingia na Simba bado nini ambacho anacho Simba na JKT?
Bingwa mtetezi. Simba. JKT kwa kweli, JKT wamewekeza, ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza. Unajua hata Simba wakati ule wanachukua nani, walisajili wachezaji kutoka JKT walikuwa kama wachezaji wanne hivi, kama wachezaji wanne watano. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha jinsi ambavyo katika women football JKT wamewekeza. Hivi tunavyokuambia sasa hivi, moja kati ya vitu ambavyo vimehamasisha hata women football apart from hii ligi, lakini JKT zile ajira ambazo wanatoa. Tunapozungumza sasa hivi wanatoa ajira kwa talent za women football, talent za tena mabinti ambao ni under 17, under 18 wamekuwa wakipewa ajira. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimehamasisha sana katika maendeleo ya soka la wanawake, na ndio sababu unaona katika women football sisi tulivyoanza tu katika ukanda huu, unajua wa CECAFA, sisi kwanza Waganda walikuwa wameanza muda mrefu, Waganda walikuwa wameanza muda mrefu katika women football, lakini sisi tulivyoanza, yani tulivyoinuka, yani kama vile tumepanda sisi hivi, tumepanda hadi kufika CECAFA, kuwa tunaalikwa kwenye mashindano ya COSAFA kule. Moja kati ya kitu ambacho kwa kweli JKT wanastahili kupata pongezi kwa sababu unaona kabisa timu yao kwanza, ukiwaangalia walio wengi ni vijana ambao unaona kabisa hapa kwa timu hii Una uwezo wa kuwa na program endelevu hata ya miaka 5, miaka 7, kwa sababu wengi wanakuta miaka 20, 21, kitu ambacho kweli kwa JKT Queens wanastahili pongezi. Lakini kikubwa sasa na hata walishazungumza viongozi wao walishazungumza wanawekeza kwenye technical bench ili wazalishe wataalamu wengi, kwa sababu wameona hapa Tanzania tuna rasilimali hiyo nyingi sana. Unajua sasa hivi hata mtazamo wa wazazi wengi wengi ambao wana wachezaji wao ni watoto wao ni wachezaji wa kike, yani tayari wamehamasika. Yani sasa hivi hata kuna wazazi wanahamasisha watoto kwamba wewe una talent ya nani, umeshaonekana una kipaji hicho cha kucheza football, nenda kacheze. Moja kati ya kitu ambacho kweli kimehamasisha ni JKT kile ambacho wamekuwa wakifanya
Uzalendo kusajili wachezaji wazawa.
na uzalendo kusajili wachezaji wazawa. Ndio kina Simba kina Yanga wanakwenda, unaona Wakongo, unaona Wanyarwanda, unaona Waganda, unaona hadi kutoka Afrika ya Magharibi wanakuja hapa, lakini kwa JKT kwa kweli kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kwa kweli kina thamani, wanatakiwa kuungwa mkono na kuangaliwa namna ambavyo wanaweza, yani jamii iwashirikishe jamii kwa vipaji, kwa sababu kuna vipaji vingine vingi viko mitaani. Sisi tulishakwenda ilikuwa kuna chuo cha maendeleo ya michezo kule Malia Mwanza. Tulishakwenda sasa, tukafika chuoni pale sasa jioni kwa kuna mazoezi, wanafanya mazoezi na sisi tukawa tumekwenda mafechari kwenda kucheza. Sasa kufika tulimkuta binti mmoja anacheza na ile timu, hakuna aliamini. Sisi wote ambao tulikuwa pale hatukuamini uwezo waliokuwa nao, uwezo waliokuwa nao.
Kwamba kiwango anachokionyesha.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli lakini baadaye alisajiliwa na moja kati ya timu za ligi kuu.
Okay.
Ya
Kwa hiyo vipaji huko mtaani viko vingi sana.
viko vingi sana. Sasa kikubwa ni kusupport. Alisajiliwa yule binti. Yeah.
Tumalizie na hii timu ya taifa imecheza mchezo wa mwisho wa kufuzu kombe la dunia ambao tulikuwa tunakamilisha ratiba dhidi ya Zambia. Zambia kwetu tulikuwa wanaonekana kama wachovu wetu,
Na tuliwafunga kwao.
lakini kwa msimu huu wakatu surprise, wamekuja kutufunga nyumbani. Pengine namna ambavyo unatazama kikosi cha timu ya taifa chini ya kocha Hemedi Morocco, unazungumzaje na unatazama vipi?
Kocha alizungumza kwamba changamoto ni kwenye ushambuliaji. Unaona kabisa timu ambavyo ilikuwa inacheza na hata siku ile kwa kweli kwanza psychologically kila Mtanzania alikuwa ambaye bana hawa tunawafunga tu kwa sababu Wazambia unajua timu yao hii yani ndio timu mbovu kuliko timu zote ambayo kutokea katika kikosi cha Zambia. Tofauti ndio kwenye FIFA ranking wao ni wako kwenye 84 85 kwenye FIFA ranking. Sisi nafikiri kwenye FIFA ranking 107. Wao wametuzidi wa Zambia kwa sababu walishaendelea, kwa sababu performance yao kwenye timu ya taifa kwa michuano ya AFCON washawahi kutoa hata ubingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanaendelea kuwa na rekodi hiyo, lakini kwa maana ya ubora kikosi hichi cha Chipolopolo cha msimu huu lazima tukubali kwamba kilikuwa kibovu. Kwa hiyo ni sisi hatukuwa kwa kweli tumejipanga vizuri, kwa sababu hata unaona jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, unaona kama vile tu yani ilikuwa ni trial, yani mwalimu alikuwa anajaribu, yani hakukuwa na mfumo stahiki kama mfumo huu, hakukuwa na mfumo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile tunajaribu itakuwaje. Kwa hiyo kwa kweli kwa ile kupoteza mechi dhidi ya Zambia ndiyo haiumizi, lakini imeonyesha kitu ambacho kwa kweli tunatakiwa lazima tuwe na sisi na mpango wa muda mrefu, kwa sababu timu jinsi ilivyocheza siku ile palionekana mapungufu mengi, yani palionekana mchezaji mmoja mmoja, hakukuwa na combination kabisa, hata kuanzia katikati specifically kwenda mbele, yani hakukuwa na muunganiko, hata jinsi ambavyo mpira tulikuwa tunapoteza, jinsi ambavyo timu ilikuwa ina plan kwenda kufanya mashambulizi, unaona kabisa yani kuna makosa ambayo yanafanyika ni kutokana na kutokuwa na combination. Kwa hiyo unaona hata mikimbio mingi ilikuwa inakosewa, pasi zilikuwa zinakosewa ni kutokana na kutokuwa na combination. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado tuna kitu ambacho tunatakiwa tukijenge kwa timu yetu ya taifa, ikiwemo kuwa na mpango wa muda mrefu wa kuitengeneza timu.
Na maswali yalikuwa ni mengi sana, ni kwamba tunakosa aina ya wachezaji kama hao ambao tuna kocha pia amedai ama ni namna gani pia?
Ndiyo, pale kwenye eneo la striking lazima tuwe na wachezaji ambao tutawatengenezea program maalum. Yani sio tu kwamba unamchukua huyu mwaka huu, kwa sababu kuna zile criteria za kuchagua mchezaji ambao unaangalia performance, kwa sababu performance ya mchezaji huwa haiangalii kwa msimu mmoja. Ndio kuna vijana, kwa vijana ndio under 17 au under 20 sawa, lakini kwa mchezaji yule ambaye unamwangalia performance yake na rekodi yake kwa ligi anayocheza, okay, continuously huyu amecheza misimu mitatu, kwa hiyo ni rahisi kumtengenezea program.
Yeye labda amuunganishe na huyu. Hawa ukicheza double strikers hawa wana uwezo ambao unafanana. Huyu anacheza mpira ya juu, huyu mipira ya chini, huyu mwingine winga, labda huyu mtaalamu wa set pieces. Lazima uchague watu ambao unajua kabisa huyu namchagua kwa sababu hii, huyu namchagua kwa sababu hii. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni sawa tu la kuchagua wachezaji na kuwatengenezea program kwa pamoja, sio program ya mmoja mmoja, kwa pamoja, kitu ambacho hakikwepeki.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.